يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia al-uzuba mushkila, ubachela ni tatizo. Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Ninamwomba Rahman alladhi allama alquran aniwafikishe katika kuwasilisha khutba hii, itoke katika moyo wangu na iende moja kwa moja kujikita katika nyoyo zenu. Ubachela ni tatizo, na hapa ninakuombeni kwa ruhusa zenu niwasafirishe safari fupi sana kutoka hapa mtaa wa Yombo Temeke, ndani ya Masjidu Nuri Hikma kuelekea mbinguni, ili tupate picha fupi ya baba yetu Adam alayhi salam, namna alivyokuwa akiishi mbinguni. Sote tunafahamu ya kwamba baba yetu Adam alayhi salam ameumbwa mbinguni, ameumbiwa huko mbinguni na ameishi mbinguni. Utotoni alikulia mbinguni, ujanani amekulia mbinguni. Huko mbinguni alikuwa anaishi maisha mazuri sana.
Kula bure, kunywa bure, kulala bure. Alikuwa habebi stress zozote zile za maisha. Alikuwa hajui kero ya bili ya umeme, alikuwa hajui kero ya bili ya maji, alikuwa hajui kero ya baba mwenye nyumba. Baba yetu Adam alayhi salam, pamoja na kuishi kwake mbinguni na pamoja na kwamba alikuwa anapata kila anachokitaka, lakini Allah katika Suratul A'raf aya nambari 189 anatuthibitishia ya kuwa licha ya baba yetu Adam alikuwa akipata kila anachokitaka mbinguni, akizunguka na kuchanganyika na malaika, hakuna dhambi huko, hakuna kero huko, hakuna maradhi huko, hakuna majungu huko, hakuna stress huko, maisha super kabisa. Lakini Allah kwa mujibu wa aya nambari 189 Al-A'raf anatuthibitishia ya kuwa bado Adam alikuwa hana utulivu. Subhanallah, yani mtu anapata kila anachokitaka, anaishi huko, sikwambii ikulu, nakwambia ikulu ya mbinguni. Lakini bado Qur'an inathibitisha alikuwa hana utulivu kwa sababu alikuwa bachela. Na nikisema kwa sababu alikuwa bachela, msinitafsiri mkasema oho, anamkosea adabu baba yetu Adam. La wallah, ubachela sio tusi, ni mtu kukosa mke tu. Na yeye hapo mwanzoni alikuwa hana mke kwa mujibu wa Qur'an. Twende tukamsikilize Allah anasemaje, Al-A'raf 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, yani Adam. Waja'ala minha zawjaha, kisha kupitia nafsi ile ya Adam Allah akajalia kupatikana kwa mwenza wake na mke wake. Lengo ni nini ya Rabb? Kwa nini Adam umpe tena kero za mke? Wanawake wengine wanachonga, wanazungumza kila wakati kama kasuku, wana kero zao hawa ya Rabb, wana mitihani yao hawa ya Rabb. Kwa nini sasa? Lamul illa inakuja liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulia kupitia mkewe. Nini maana yake? Maana yake kujiachia kwake kote mbinguni, kula vyakula vizuri vizuri, kunywa vinywaji vizuri vizuri vya halali, kila kitu free, ibada kwa kujiachia, pahala pazuri, bado alikuwa hana utulivu. Na ndio maana akasema liyaskuna ilaiha, nimemuumbia mke ili apate kutulia. Ubachela ni tatizo. Tukienda katika suratu Ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kuwa mimi na wewe pia utulivu wetu wa kweli kabisa ni ndoa na sio kitu kingine. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na miongoni mwa alama zake Allah ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wake. Lengo ni nini ya Rabb? Lamul illa inarudi tena kwa mara ya pili kule kwa Adam Al-A'raf, Allah kasema liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulia. Sisi watoto wa Adam, kizazi cha Adam, Allah anatuambia miongoni mwa alama zake, ishara zake zinazojulisha juu ya uwepo wake ni pale alipokuumbieni wake. Lengo ni nini? Litaskunu ilaiha, Ili nyinyi wanaume mupate kutulia.
Kishki TV, nuru ya dini yako.